Mambo ambayo tumefundishwa na Mwenyezi Mungu na tumefundishwa zaidi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, si kwa lengo yaishie ndani ya Ramadhani. Baada ya Ramadhani yaje mambo yale yasiyopendeza, yale ambayo sio tuliyojifundisha. Hapana, ni kwa lengo la kwamba baada ya Ramadhani sasa tuingie katika utekelezaji wa yale ambayo yote tumekuwa tukijipa mazoezi.
Ni ujio wa makamu wa rais mkoani hapa ambaye anakuja kuungana na waumini wengine wa dini ya Kiislamu katika ibada ya swala ya Eid al-Fitri inayotarajiwa kufanyika kitaifa katika uwanja wa Ali Hassani Mwinyi mkoani hapa. Baada ya ibada hiyo kutakuwa na baraza la Eid linalotarajiwa kufanyika katika ukumbi wa Chuo cha Utumishi wa Umma mjini Tabora, ambapo makamu wa rais ndiye atakayekuwa mgeni rasmi katika baraza hilo. Kufanyika kwa ibada hii kunafuatia kukamilika kwa funga ya siku 30 ya swaumu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambayo ni nguzo ya nne ya dini ya Kiislamu. Jana na leo wananchi wa mji wa Tabora wamekuwa katika pilikapilika za hapa na pale za kutafuta mahitaji ya sikukuu ya Eid al-Fitri ambayo shirika la utangazaji Tanzania TBC litarusha matangazo ya moja kwa moja. Kutoka Tabora ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.